Misungwi yule, kama sikosei. Mama yake ndiye aliyenipigia simu akasema, mtumishi, huyu mtoto akiingia kwenye yale mambo ya wanawake yale miezi 3 mfululizo, alafu miaka 16, miezi 3.
Oh.
Haya, mimi nikamwambia mama, kwa hiyo akasema, mtumishi, naomba unisaidie. Nikaongea naye, jina lake anaitwa Fatuma. Nikamuuliza Fatuma, akasema be. Nikasema wewe unaonaje? Sema baba, nakosa raha sana hasa nikiwa shuleni. Nikamuuliza kulikoni? Akasema wenzangu sasa wananitukana na majina mengine makubwa makubwa. Na bahati mbaya mimi niko Mbeya, yeye yuko Misungwi. Nafikiri tunafahamiana? Hatufahamiani. Huko huko kwenye mtandao. Alafu mimi nikamwambia sikiliza, ukiona unasogea mambo yameanza utaniambia. Tukaanza siku ya kwanza ile mambo yalipoanza, nikaanza kumwambia Yesu, nikasema hapana, mbona wanawake uliwaumba ili ni tendo la heshima. Alafu sikuwa naomba kitu kingine, nilikuwa namwambia Yesu hili ni tendo la heshima. Mwanamke yeyote ambaye haingii haheshimiki hapa, ana shida. Ni lazima aingie.
Ndio.
Hilo Mungu alilifanya kama tendo la nini? La heshima kwa wanawake wote.
Ndio.
Nikamwambia kwa nini huyu Jenifa Mungu? Ninaomba unisaidie. Najua Jenifa hanifahamu wala mimi simfahamu, lakini wewe Yesu namfahamu. Wewe Yesu namfahamu. Wewe Yesu namfahamu. Wewe Yesu namfahamu.
Ndio.
Kwa kadiri tumeomba siku ya kwanza, mambo akasema, namuuliza vipi?
Ndio.
Akasema damu ziko kama bomba kama vile vile. Mimi sikukata tamaa. Nikasema sawa. Okay, siku ya pili akasema angalau. Nikasema sikati tamaa, namjua huyu Emmanuel.
Amen.
Halo. Mungu hakutuumba duniani ili tuteseke. Mungu hakutuumba duniani ili tuwe na shida. Mungu hakutuumba duniani ili tuishi ili mradi. Kwa Mungu hakuna ili mradi. Kwa mfano, ulipozaliwa na riziki yako ilikuwepo siku hiyo hiyo, ila inawezekana ni wewe mwenyewe huioni. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na kwa sababu hiyo tuamke kwenye usingizi, tuamke kwenye usingizi. Saa ya kuvuka ng'ambo mwaka 2022 imefika. Na kwa sababu hiyo tunataka mwaka 2022 asiweko mtu wa kulia, ili sisi wote tumwangalie Yesu, tumwambie Yesu tunakujua. Yesu wa Nazareti utusaidie. Kila mtu kwenye shida yake, utaona unapita, wakisema unakufa leo wanashangaa haufi, wakisema unafeli wanashangaa haujafeli, wakisema utakuwaje wanashangaa unastawi, wakisema hautavaa kakitenge utavaa kama kakwangu haka katakuwa sawa sawa.
Amen. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Ndio. Ndio.
Ng'ambo yako ina nini? Jioni ya leo mimi nina swali. Ng'ambo yako ina nini? Ng'ambo yako ina nini? Ng'ambo yako ina nini? Ng'ambo yako ina makaburi. Kinachoonekana ni makaburi, kinachoonekana ni kitu gani? Je, 2022 unaona nini mbele yako? Unaona kitu gani? Unaona kuishi au unaona kufa kufa? Maana ukiona kufa kufa utakufa hivyo hivyo. Unaona kufanikiwa au unaona kutofanikiwa? Halo.
Hello.
Halo. Halo. Halo, iongeze kidogo brother. Brother, iongeze kidogo tafadhali. Iongeze kidogo. Sitaki nguvu. Haleluya.
Halo.
Tunaingia kuomba.
Amen.
Na tukiingia kuomba usitanie. Kwa nini usitanie?
Ndio.
Natamani mzee Silabi 2022 wenye kuanza kununua tugari kama kako baba waongezeke.
Ndio.
Na mimi nimo.
Wenye kutaka kujenga nyumba, sikiliza nikwambie, natamani wajenge nyumba.
Ndio.
Wenye kutaka kuwa na degree waongeze wawe na degree nyingine.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, wanaotaka kuolewa, aisee Mungu awape wa kuwaoa.
Ndio.
Aisee Mungu afungue milango.
Ndio.
Hatutakubali eti mtu anaishi tu, anaishi tu. Muulize jirani yako, eti mtu anaishi tu, anaishi tu, anaishi tu, anaishi tu, anaishi tu.
Naishi tu.
Lazima tukatie rufaa, lazima tukatie rufaa, lazima tukatie rufaa, rufaa ya Mungu wetu ya kwamba saa ya kutoka kwenye usingizi imewadia, saa ya kutoka kwenye magonjwa imewadia, saa ya kutoka wetu.
Ndio. Ndio. Nimeshafika. Ndio.
Kumeanza shuleni wa mwisho, kesho wa mwisho, mtihani unaokuja wa mwisho, mitihani mingine unakuja wa mwisho. Wamekuchora na kubaoni kwamba kila mtihani unaokuja wanaandika jina lako kwamba wa mwisho ni fulani.
Tunakataa hiyo.
Hapana, hapana, hapana.
Amen.
Wewe leo ni wa kuomba. Wanajua tu wakikutana na wewe utaomba, unasema vipi? Kuna kabuku kidogo, kuna kabuku. Brother, vipi? Kuna kabuku. Hebu mniangalie, hebu mniangalie, hebu mniangalie. Naomba mniangalie. Hebu mniangalie vijana mliomo humo. Mzee Silabi, hebu simama baba. Na mzee Kaporogwe simama. Yes, wazee wangu ndiye nitawatolea mfano. Simama mzee Kaporogwe. Sikiliza nikwambie. Wakati mimi naanza kusali, huyu alikuwa mzee wangu wa kanisa, ndiye aliyenipokea nikiwa kidogo. Mwenyekiti wangu wa vijana nikiwa kidogo. Hata wakiniona nimesimama namna hii, watu wanampa Mungu utukufu na heshima.
Ndio.
Asante wazazi wangu. Nini ninachotaka nikwambie? Tunapokuja kwa Yesu lazima Yesu atubadilishe. Lazima Yesu atubadilishe. Lazima Yesu atubadilishe.
Amen. Ndio.
Natamani mwaka 2022 Yesu atubadilishe. Yesu atutoe kwenye vifungo.
Amen.
Yesu atusimamishe.
Ndio.
Mahali tulikuwa tunatetereka, tusitetereke tena.
Amen. Ndio.
Mimi niliingia kwenye vijana walikuwa wananitolea nauli ya kina Mzee Silabi. Nikwambie ukweli. Yaani tunasafiri sina nauli. Kwa hiyo kwenye bajeti yao wanasema hivi, sasa tutakaacha na nani kare? Alafu ndio nimetoka kijijini huku sijielewi. Halo?
Halo.
Yesu mzuri.
Ndio.
Leo na mimi nakula navyotaka. Naamua nachoweza kuamua.
Ndio.
Kwa sababu ya Yesu akina Silabi na mzee Kaporogwe.
Haleluya.
Yule yule waliyekuwa wananielekeza ndio Yesu aliye mwaminifu.
Amen. Amen. Ndio.
Naomba na mimi niwashawishi vijana wenzangu, kuishi bila Yesu ni matatizo.
Amen.
Kuishi bila Yesu ndio ushamba.
Ndio.
Mwambie jirani yako, kama una Yesu huo ndio ushamba.
Kama huna Yesu, huo ndo ushamba.
Msemeshe tena hata kama anachukia, mwambie hivi, kuishi bila Yesu huo ndio ushamba.
Kuishi bila Yesu, huo ndo ushamba.
Wako vijana wengine Mungu ameumba wazuri, ukiwaangalia unasema huyu yuko vizuri, lakini uliza hana Yesu. Angalia mambo yake ni ya hovyo hovyo, ni ya hovyo hovyo. Haustahili kuwa namna hiyo. Yesu anatuhitaji, Yesu anakuhitaji.
Ndio.
Unafikiri pengine unasemaje? Ile yaani kuwa huku kama una mambo yanataka kubonyoka huku ndio ujanja.
Sio.
Kulala unalala na wazazi wako, ugali unakula wa wazazi wako, alafu ndio na wewe unafuata tu binti tu wewe nako unasema kuokoka kule ndio shamba, alafu angalia ulivyokaa huku ni kama kumebonyoka.
Nataka niseme ukweli, sababu leo tuna kanisa zuri, kanisa la vijana ambalo nikimwamini Yesu mambo yatabadilika, mambo yatachenji, mambo yatachenji, yatachenji kwa wazazi wao, yatachenji hata kwenye maisha yao.
Ndio. Sema. Ndio. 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 Haleluya.
Yesu ni mzuri.
Kabisa. Amen.
Kwa taarifa yako, na mimi niko kwangu, usifikiri napanga, sipangi.
Umejenga.
Utoke kwenye kijijini ujenge na mjini, usifikiri kazi rahisi.
Jogoo kuwika mjini sio mchezo.
Okay, hawanielewi. Nini ninachotaka kusema? Nataka kusema hivi, sijui ng'ambo yako ina nini, ng'ambo yako ina nini, ng'ambo yako ina nini, ng'ambo yako ina nini, ng'ambo yako ina nini. Na ndio maana mimi nawapenda mama zangu. Nawapenda mama zangu mliotulea na kututunza. Mama, asante kwa kutulea na kututunza.
Ndio.
Mama, asante kwa kutulea na kututunza. Maana tunaona faida za kuwa ndani ya Yesu.
Amen.
Kuwa ndani ya Yesu, aisee, sikiliza, ndio ujanja kupita vitu vingine vyovyote. Ukimwambia Yesu ugonjwa huu hauhitajiki kuwemo mwilini huu, uondoke, sawa.
Kabisa. Ndio.
Unatii na unaondoka. Hii ya betu betu, watu wanavaa tunini tukapitula tunaitwaje?
Ndio.
Mtoto wa mtu alikula mpaka na ndizi. Mama alipojifungua wakaweka na ndizi, wakakuletea na ndizi mama alipojifungua. Wanaitwaje mama? Watu ndizi tu, eh? Alafu.